Bom, moja ya kitu ambacho kina trend sana sasa hivi mitandaoni ni kuhusiana na tuseme mwanachama wenu mpya, kwa maana kadi za wanachama zikianza, Julio naye ameomba kadi. Kwa hiyo mwanachama wenu, lakini pia aliwahi kuwa mchezaji wenu, sasa hivi alikuwa kocha Mashujaa, sasa hivi hana timu. Yale ambayo ameyazungumza nadhani umeyasikia.
Yaani mimi kwa sababu unajua mimi kwanza sifa zangu yani mimi ni mwanasheria.
Ndio.
Nimesoma sheria, nimesoma na Mohamed Dewji chuo kimoja kule kwa wazungu. Umenielewa?
Ndio. Dewji ni classmate wako?
Yeye alikuwa anasomea biashara, mimi nikanasomea sheria.
Okay.
Sasa unajua kule ukikaa kwa wazungu, unajua mimi na ile mambo ya kizungu unajua. Unajua kitendo alichozungumza Julio. Tuko kule kwa wazungu.
Ndio.
Ina maana pale tulikuwa tunafungulia kesi.
Julio.
Kwa sababu unajua kule kwa wazungu kosa hata kama limekaa miaka 100 lazima yani kitendo tu cha kubainika watu unapekwa mahakamani. Sasa yani tungekuwa tuko kule kwa wazungu sasa Julio yuko Segerea.
Okay.
Lakini sasa kwa sababu huku Bongo basi acha likipite tu. Lakini kwa kisheria tulitakiwa Julio akamatwe, haikwe ndani. Kwa sababu hapo huwezi kuzungumza kwamba uliachia. Afu leo bado uko katika mambo ya mpira, maana bado ni kocha, afu unaenda kuzungumza oh mimi niliachia. Kwa hiyo ina maana huko hata katika ufundishaji wako ina maana unaonekana hapo ulikuwa unafanya michezo ya kuachia achia. Umeona?
Yep.
Kwa hiyo ule ni ushamba aliuleta ule Julio.
Nyie Simba mmeupokeaje?
Sio kama Simba tumepokeaje. Mimi kama mwanasheria. Yaani hapa mimi sikuzungumzia kama Simba. Hapa nimezungumza kama mwanasheria.
Turudi kama shabiki wa Simba.
Mimi ni mwanachama kabisa.
Turudi kama mwanachama wa Simba. Mmeipokeaje nyinyi?
Sasa si kwa kuipokea. Kama nikija kama mwanachama, mimi nimepokea fresh, alichoongea nimefurahi.
Ndio.
Lakini sasa nikirudia katika kazi yangu ya usheria.
Namuoni kama Simba anaweza tuachane na usheria. Tuachane na usheria. Rudi kama mwanachama. Amuoni kama labda amewachafua.
Ametuchafua? Alichozungumza pia kweli katuchafua.
Ndio.
Kama Simba pale ametuchafua kweli, kwa maana ukisema sio ametuachia. Ile kweli ametuchafua kweli.
Kuna haja kutoka kukanusha?
Sasa hilo tena sijui sasa kina nani Mangungu. Hiyo mwachie Mangungu hilo.
Ndio.
Lakini kwa mimi kama mwanasheria mimi nasema yule bwana, na mimi siku zote nilikuwa nasema Julio sio kocha, yule ni wamamishaji. Na sasa hivi sidhani kwa maneno kama yale anaweza kupata kazi kwenye mpira.
Ndio.
Bora tu aje sasa, aje kwa influencer tu. Arudi tu influencer. Mpira tena ushamshinda. Kwa sababu yule kama angekuwa ni Ulaya. Yule sasa yuko Segerea.
Amone sehemu yote Simba kumpa nafasi kwenye kitengo chochote kuhamasisha labda wanachama na kadhalika.
Ndio maana nimekuambia yule sasa hivi atakuwa influencer. Au labda kama Jeruti atamwonea huruma mpe kazi ya kwenda kuuza jezi. Umeelewa? Lakini yule pale uwezi pale Simba ukampa pale uongozi. Sasa mtu yule unamwona bwatu bwatu unampaje uongozi bwana?
Simba damu lakini.
Sasa Simba damu ndio kaongea vitu vya kijinga vile. Huwezi kuongea vitu kama vile, oh mimi hapa niliachia. Kwa hiyo tunaonekana timu ambao timu ino makocha wanaoachia timu. Yanga ndio timu ya kuachiwa, sio Simba Sports. Simba Sports anatumia nguvu zake, anapambana kwenye mpira. Unaona kabisa hii timu inapambana. Sisi sio timu ya kuatuachia bwana. Wewe unakuja kusema wewe ulituachia. Ile mambo hayafai.
Na nikwambie kitu.
Ndio,
Julio ndo kaja kuwavuruga kila kitu na katoa siri.
Ndio.
Kwamba mechi zote wakikutana Simba na timu yote nchi nyingi Simba alikuwa anaachiwa. Ila Simba sasa ni wajanja, wakawa wanalalamika, oh marefa Yanga sio wanaharibu ligi sio nini. Lakini kumbe alikuwa anaachiwa. Julio kaja kusema.
Ndio.
Na Julio hawampendi kwa sababu ni msema ukweli. Julio ni mshabiki kabisa wa Simba. Lakini kwa sababu ni msema ukweli, wao hawampendi. Na nikwambie sasa Julio ndo kaja kuwavuruga, hawatachukua kombe tena. Kwanza Julio nikwambie alivyoingia pale, kocha wa Simba ana wasiwasi kwamba anataka kuchukua nafasi yangu. Ahmed Ally ana wasiwasi anataka kuchukua uongozi. Yaani kila mtu alikuwa Simba sasa viongozi pale. Wana wasiwasi Julio karudi atachukua uongozi. Kwa hiyo mvurugano upo hapo.
Wewe bwana,
Na tarehe 12 ndio vurugu kabisa itakuwepo. Tunapowafumua tarehe, tunapowafunga tarehe 12 ndio Mangungu mbaya Julio kaja kufuata nini kila kitu utaona wewe. Na tunafumua sio chini ya goli 6 7 kwenda mbele.
Sikiliza bwana mzee Kadege
Mangungu kaja kwa hivyo Julio mjanja kaja kuwachanganya.
Wewe sio bwana Katambula.
Ndio.
Sisi hapo unavyotuona hivi watu wa Simba. Yaani ujue tuna hamu kweli ya kwenda kuchimba dawa. Sasa pale tunaenda kuchimba dawa.
Kwani hadi kombe hili la
Achana kombe hili
la ngao pia kama mkipata mnaenda kuchimba dawa?
Pale sio kama tumechukua ngao, pale tumempiga mtani.
Tumempiga Yanga. Sasa tukimpiga Yanga lazima tukachimbe dawa pale Jangwani.
Ikitokea kombe la CECAFA nalo
tumechukua. Sisi ndio kwa sababu wanatoka Rwanda, wanashuka na ndege hapo. Tukiwapokea pale tunapita tena kama kawaida. Na ndio maana na tarehe 12 sisi tukiwapiga sisi tunadumbukia tena. Sasa sisi tuna hamu ya kwenda kuchimba dawa. Unajua mpaka sasa hivi yani matumbo yanatuchanganya hapa, nataka twende tu. Sasa wafikiri tunafanyaje? Kwa na hii kazi ya kuchimba dawa tumemkabidhi Dumbia.
ndio Kadege pigeni fence bwana.
Usifensi kwa watu wajengwa. Sasa hivi Wachina wanatoka chini wako juu sasa hivi. Nenda Jangwani hata sasa hivi kapite pale.
Washaanza juu.
Nakwambia ushatoka chini sasa, Wachina sasa wameongezeka kwa 80. Sasa hivi wako 160.
Wachina.
Wanasuka sasa kwenda juu sasa. Kwa sababu uwanja ule kama wa gorofa. Utakuwa juu. Chini maduka, sio nini, mabiashara gani, Hawaji tena kwa sababu uwanja tayari ushajengwa na askari wamejaa hapo kulinda vifaa pale.
wanakuja sasa hawa.
Yaani hatari. Hiyo moja. Pili, watakwendaje pale wakati wanafungwa? Kwa sababu kinachopeleka pale wakishinda. Sasa wanashindaje sasa? Na sisi tumeshawadhibiti.
So wamesema hata CECAFA wakibeba.
Na kwambia hata CECAFA hawapati. Kwa timu ile ilipokwenda kule. Timu imetoa draw hata goli moja haijafunga dakika 90. Wewe unafikiri siku kama ingekuwa Yanga kule ingetoka hivi hivi? Kwa sababu hamuoni kama mashindano ya mpoza kwa sababu Yanga wapo kule. Kumbe nimegundua mashindano yote hata ukisha kombe la kuku. Unatakiwa uialike Yanga. Hivi nataka nimwambie Rais Kagame kwamba akitaka mashindano yawe mazuri, akitaka mashindano yawe na mvuto, awe inaialika Yanga kwa gharama yoyote. Timu zingine zote timu ndogo. Tumekataa kwa sababu ya nini wanasema posho ndogo, lakini kama anaweka mzigo, sisi tunakwenda. Sasa inaalika Simba, Simba naijua nani? Mashindano tafadhali ukaangalia Ndoto Cup Bandari hapo ina nguvu kuliko Kagame Cup. Yanga ndo kila kitu hapa duniani jamani.
Sasa kama
Yanga kikwepo pale watu wangejaa. Yanga alikwenda Landa kucheza mechi ya kirafiki tu na uwanja ulijenga ulijaa hapa kukanyaga hakuna.
Sasa wewe kama ulikuwa hujaangalia, wewe ulimuonaje mchezaji kakosa goli?
Wachezaji yani uwanja mzima wanaangalia watu 3000.
mechi uliangalia
Mimi nimeangalia kwenye TV ndio. Nimeangalia kwa uwanjani kuna watu 3000 tu, uwanja mzima.
Nani alikuvutia kwa wachezaji wapi ambao wamecheza wa Simba?
Sasa nakuvutia nini na wewe? Yaani kwenye Simba atakuvutia nani?
Kevin Nashon.
Afadhali kidogo amejitahidi na kwa sababu si Mtanzania sijui. Kidogo alijitahidi. Lakini wale wageni ndio hamna kitu kabisa.
Chilambo
ndio hamna kitu, kafeli yule kashindwa ile mechi. Ajipange tena vingi vingi vinavyoonyesha kwamba
Kalesto aliyesifiwa na Dube.
Huyo kwa sababu kwenda timu ile ndio maana anaonekana naye hamna kitu.
Dumbia Victor Osimhen.
Huyo ndo kabisa kafeli kwanza, amepotea. Hela imepotea katika hela iliyopotea. Katika fedha ambayo imepotea Simba imepoteza. Ni hiyo kwenda kumsajili Dumbia. Dumbia angekuja Yanga yule angekuwa bora. Kwa sababu mimi nimegundua hawa wachezaji bora wakija Yanga wanakuja kuongezewa kitu.
Anatokea taifa la Diarra.
Lakini hamna kitu.
Top scorer.
Kwa sababu kaenda Simba. Sasa angemfuata mwenzie Diarra kwa kocha wetu kwa naye. Mimi nakwambia yule tukikaa naye miezi 6 tuangeuzwa mabilioni ya hela. Lakini kwenda kwenye timu ile yenye mkosi hamna kitu, maskini ya Mungu. Namuonea huruma.
Yeye ndo
Yaani namuonea huruma. Namuonea huruma. Namuonea huruma. Namuonea huruma. Namuonea huruma mimi. Namuonea huruma Dumbia. Dumbia akapotea jamani.
Mara pap pap.
Anaweza akaondoka ile mwaka wote bila goli hivyo.
Mara pap pap.
Mpaka ligi inakwisha.
Kawafunga tarehe 12.
Amfunge nani? Kama kashindwa Rwanda kupata goli moja mfunge nani?
Bwana Katambela.
Ndio.
Nyie vipi?
Mimi naambieni kabisa. Yule Dumbia tarehe 12. Ile tarehe 12 Dumbia.
Ndio.
Kwa mfano kama hakupiga goli tatu, yule pale ujue ndo anavunja rekodi ya nani? Ya mzee wetu mzee Kibadeni. Anaivunja yule.
Okay.
Atopiga goli tatu. Basi hapa mimi nikija hapa studio, kila nikimkuta atakuwa anakula 10 10 hapa. Yule Dumbia? Hiyo tarehe kwa sababu yule tumeshamwambia bwana wewe kazi ya kwenda kule sisi kwenda Jangwani kwenda kuchimba dawa. Hii kazi ni ya kwako wewe.
Okay.
Wewe unatakiwa tufanye sisi twende. Kwa hiyo sasa yule asipopiga goli tatu, mimi nikija hapa studio hapa kila mtu anakula 10 10 hapa. Kila mtu atakula 10 10. Kila nikimkuta mu studio anakula 10 10. Mimi nakwambia ni kweli. Kwa sababu hiyo kazi tunataka yule Dumbia ana shughuli kwa sababu mimi nilimwangalia yule mchezaji.
Ndio.
Umeelewa ndugu yangu? Mimi nilipomwangalia yule kwanza anasimama ni kwenye eneo la tukio.
Teka la maana.
Alafu ile pale jicho ukiangalia ni we bwana bwana. Afu ile kwa sababu ile kwanza siku ile hakukaa na Chama aje kucheza na Chama. Wamecheza tu dakika zile 20. Sasa hiyo kama hapa siku mbili amefanya mazoezi na Chama. Sasa mazoezi hapa alikuwa anafanya na Chama. Yaani Chama yeye alikuwa anamuingizia. Kesho tarehe 28 utamuona.
Ndio.
Ile akiingizwa na Chama yule akiweka goli.
Bwana, Ndio.
lakini mimi nimemuomba. Namuomba tena bwana Dumbia. Wewe hata kiwekewa wewe piga nje. Ili madi ya mabwana wasikimbie kwa mganga.
Okay.
Kwa sababu bwana wakiona nani wanakimbia kwa waganga kukuloga. Ndio tatizo lao. Nasema mimi kabisa jingine.
Aliyomleta Dumbia basi dhambi zake mimi nitapokea.
Bwana, tusimame hapo kwa aliyemleta Dumbia, dhambi zake zinaenda kwa mzee wa mabomu.
Yeah.
Tunafunga hivyo, tunaenda kuungana na Godfrey pamoja naye na Linga Mfaume kuendeleza yale mengi ya kimichezo ambayo tupo nayo siku ya leo, na sasa hivi tunaenda kuangalia.